Sasa mtu anawezaje kufahamu kwamba mimi pato langu linapanda au linashuka katika tathmini ya biashara yake?
Kuna kanuni tunaita kujua hali yako ya kipato cha sasa. Hii tunaipata kwa kuangalia rekodi unazojiwekea za mapato na matumizi. Sasa bahati mbaya sana watu wengi warekodi mapato na matumizi. Ndio maana ukimuuliza mtu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi kipato kiasi gani kimepita mkononi mwake, ametumia kiasi gani, hajui. So tathmini haiwezi kufanyika kwenye vitu ambavyo havipo. You cannot prove them. Huwezi kuvihakiki au kujiridhisha kama vipo. So tujiwekee utaratibu kwa kutunza rekodi za mapato na matumizi. Hii itakuwa ni hatua bora sana ya kuweza kuanzia kwenye kuimprove hatua zinazofuata, kwa sababu wanasema hivi, huwezi kupiga hatua kupanda daraja kama huku nyuma kuna mashimo ambayo bado hujayafukia. Tujifunze kufukia mashimo kwa kutambua, ehe, hapa kuna changamoto, ehe, matumizi yangu ni makubwa, ehe, pesa zangu nyingi zinakimbilia sehemu fulani, zinapotelea sehemu fulani. Ndio maana watu ukiwauliza pesa zako zinaenda wapi, wengi hawana majibu.
Hasara ikiwa kubwa?
Hasara ikiwa kubwa unafanya tathmini. Sio kila biashara ni ya kung'ang'ania. Sure. Kuna tofauti kati ya uvumilivu na kupoteza muda au kupoteza mali na fedha. Wakati mwingine unaweza ukawa ulianzisha biashara ambayo kwako sio sahihi, huijui, huna ufahamu nayo, huna mwongozo, huna utaratibu, au ni biashara ambayo on the spot mazingira yale haifiti. Umeenda kuuza labda viatu kwa Wamasai. Wamasai hawajazoea kuvaa viatu vya kufunika miguu. Unaamini kwamba unapeleka suti sehemu ambazo watu wanavaa kiasili. Unategemea nini kitatokea? Utapata hasara. Ukipata hasara, ni muhimu kuja kuangalia tathmini katika maeneo kama matatu. Eneo la wazo la biashara, eneo la pili angalia soko lililopo, eneo la tatu angalia trend, mwenendo au namna ambavyo inaenda, unauza sana au hauuzi sana, unatumia pesa zako kupata hata pesa ya kula ile, kuna ile unachukua pesa mfukoni ndo unakuja kulipia sijui kodi sijui na nini. Biashara ambayo angalau inaweza ikavumiliwa, ile ambayo angalau inaweza ikakupa ulaji, angalau inaweza ikakusaidia kulipia kodi ya jengo au frame, ikakusaidia pia kukava zile gharama za uendeshaji. Hii biashara inaonekana ukiongeza ubora kidogo inaweza ikakusaidia kuanza kupata faida at least. Lakini biashara ambayo muda unaenda lakini hakuna.